Mwamvuli.
Mwamvuli, oh, mpaka utembee na mwamvuli. Ilianza lini?
Januari.
Januari. Okay. Sema Bwana Yesu, unisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe na makosa, nisamehe alama
Futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima.
urefu sana.
Uniandike kitabu cha uzima.
Utaandika kwa kitabu cha uzima kuanzia sasa kwangu ni kwangu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa uponyaji uwe kwangu katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu ya uponyaji. Asante kwa sababu ya uponyaji. Breath of life. Breath of life. Jesus name. Thank you Jesus. Amen. Anza kutembea. Twende. Vile uko kwa uwezo. Kuna mabadiliko.
Amen.
Eh?
Amen. Nasikia
Unasikia?
imeanza kufunguka.
Imeanza kufunguka, twende tu. Kuna tofauti? Kuna tofauti? Kuna tofauti. Ukiona mtu mzima Mungu amemsaidia anatoa machozi kwa sababu mbingu zimekumbuka. Si kitu cha kawaida hicho. This is not just a normal thing. What? Eh?
Singetembea hivi bila hivi
Ungetembea hiyo, ungeanguka.
ningeanguka bila mwavuli.
Hebu twende, twende. Twende tu. Simama hapo, njoo. Njoo, njoo. Wow. Mungu amekuponya. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Thank you Jesus. Hebu mpatie microphone atuambie, geuka uambie hawa kile unasikia sasa. Geuka tuambie wale. Mpatie tu. Ambie kile unasikia.
Mtanisamehe kidogo kwa maana
Usiwe na wasiwasi. It is God.
siamini hata saa hizi, kwa maana mwavuli hiyo naona ya blue pale ndio fimbo yangu ya kutembea.
Hiyo ndio unatembea nayo.
Yeah.
Hebu ilete. Hiyo ndio ulikuwa utembea nayo.
Yeah.
Bila hii ungeweza kutembea.
Bila hii mguu ilikwenda hata singeinua juu sana hivi kufika hapa.
Ungeinua hivi. Kwa hivyo hata ni muujiza huo.
Yeah. Singeinua ifika hapa. Nilikuwa na yumba yumba hivi. Nashukuru sana.
Na sasa Mungu amekutendea.
Sasa hii nasikia hata maumivu vidole vinaanza kuisha ganzi
Ganzi liko kwa vidole.
vyote mpaka chini.
Na sasa ganzi imeisha.
Ingali kidogo mbali naisikia, lakini najua itaisha katika jina la Yesu.
Kwa mbali. Kwa mbali unaisikia kwa mbali.
Yes.
Oh, Baba ni asante. Kwa sababu wewe ni Mungu wa kuponyaji. Nimeiondoa hiyo ganzi in Jesus name.
Amen. Amen.
Imekuwa kwa muda mgapi?
Kuanzia January ndio nilianza hii shida hii. So niko leave na niko leave ya
Uko live. Kwa hivyo uko unaenda kazini
mwezi wa 5 ndio nataka nirudi kwa kazi. So
ukiwa na hiyo shida.
wakati ilikuwa imeanza February, March nikapewa leave ya miezi miwili. So inaisha mwezi huu January nataka niingie kazini. So wasiwasi yangu wakati ndugu huyo alikuja mahali nakaa akaongea kuhusu ile ushuhuda ulivyo na vile watu wanatendewa kanisani, nikasikia roho yangu inanigusa, amenigusa sana sana.
Narudi.
Hata nikamwambia lazima Jumapili nitakuja kanisani, hata nipe namba ya mtumishi wa Bwana niongee naye. Ndio nikakupigia usiku huo namna hiyo, ukaniombea kwa simu na ukaniambia saa 1 huko hapa kanisani. Ndio leo nimekuja leo hii. Nashukuru sana sana kulingana vile nasikia saa hizi, siamini.
Hata uamini, wewe amini tu, Yesu amekutendea.
Yeah.
Wow. May the Lord be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Shika hii sasa. Breathe hata usiku. Glorified. Be glorified in the morning. Be glorified in the noon. Be glorified in the temple. Jesus, Jesus, be glorified. I declare and I decree permanent healing in the name of, permanent healing in the name of every spirit of witchcraft kuondolea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimenena uponyaji katika mishipa, mifupa, nyama na damu, na aliyehusika asamehewe na Bwana, na akirudia tena hiyo shida imrudie yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ndugu, umepona.
Amen.
Sawa.
Asante. Asante sana mhubiri.
Asante.
Nashukuru.
Utukufu mrudie nani?
Anaitwa Anthony.
Asante.
Ndio.
Sasa we keti pale tusikize neno lunch tena baadaye tukule tushibe neno la Bwana. Yes.
Alikuwa na mwenzake.